Utofauti wa walimu wa kigeni na walimu wazawa ni upi wanapokuja kufundisha huko?
Kile kile tunachofundisha.
Kweli?
Kile saa ingine wengine tumewazidi. Laptop kubwa. Hela yao unakula. Kwanza wale wanaosajili Simba na Yanga, viongozi wao wanabidi wasifiwe. Tracksuit umechomekea mkujana, siku nyingine shati lako na nani utafikiri mdudu wa mbaazi. Ha. Wewe unakumbuka zamani hao Waarabu hao tunapigwa ngapi?
Tano za kutosha tu.
Tano. Tena mechi inakuwa one way traffic. Nikikwambia one way traffic unaijua? Ni njia moja tu muda wote. Sijui unanielewa?
Ndio.
Lakini sasa hivi Simba na Yanga hakuna hiyo. Ahali sijui hapa hapa anagimiwa. Tena Ahali ni Mwarabu mwenyewe.
Okay.
Yule sio Mwarabu, hao Waarabu wengine tete saklini hao unawajua? Waarabu tete saklini unawajua?
Ambao Ina rangi mbili.
Dawa tete saklini unaijua? Ipoje? Ina nini?
Rangi mbili.
Sasa wao wale Waarabu wenyewe. Ahali Mwarabu mwenyewe, hao wacheza na Simba juzi nani wa Morocco. Sio Waarabu tete saklini hao.
Wanakuja mpira unapigwa kweli.
Lakini angalia Hawapaki basi. Sasa ndio tunataka twende vile. Haya ni matokeo tu kuwa mwisho kuwa nini? Lakini sasa vile unaona timu kwa hata yani inabidi wale tunao tuwape, lakini sasa mshabiki bwana anatakaga ushindi tu. Aangalii kuna improvement gani nini, aangalii. Shabiki wa kama nilivyokuambia, shabiki wa Yanga Simba wenyewe wanataka nini?
Matokeo.
Lakini timu zao zinajitahidi.
Ulishawahi kupata ofa ya Simba na Yanga na ukaacha?
Nishapata hizo nikaacha.
Kwa nini uliacha?
Bado.
Ulijipima?
Itafika muda bado. Itakwenda tu.
Uliona bado?
Sasa hivi acha kwanza ni acha nichukue uzoefu zaidi huko.
Lakini pengine wao waliona una kitu.
Waliona na kitu na nashukuru kwa hilo, lakini bado tutafanya tu kazi, tuombe uzima. Tuombe uzima, afya njema. Bado acha nichukue uzoefu.
Kwa kifupi uliogopa kidogo zile changamoto zao.
Ukishika, yani sisemi kwa mabaya, ukiongoza Simba au Yanga unaongoza nchi. Si unajua?
Naam.
Ni nchi ile.
Kabisa.
Au nakosea?
Uko sahihi kabisa.
Unaongoza nchi ile. Unaona? Sasa unaongoza nchi pale watu hawataki mauzi.
Naweza likakukuta jambo pale.
Kazi nafanya vizuri tu. Tena nafanya vizuri, wale kila siku watakuwa wananishangilia. Na wachezaji wale wana nani? Kila siku unabebwa. Litapigwa pila hapo. Unaona? Lakini sasa ile ni nchi ile.
Lazima ujipange kwenda pale.
Sio kujipanga nini? Lazima ni nchi uwe kwa kidogo.
Oh, kabisa.
Wewe nani, kuna vitu fulani fulani unaona?
Hebu tuache mpira kidogo bwana. Una familia watoto wangapi?
Mimi na watoto watatu.
Una watoto watatu. Wa kiume wote?
Wa kiume wawili. Na binti mmoja yuko form 6 sasa hivi.
Ndo binti yako mkubwa?
Ndo binti yangu mkubwa.
Wana yuko form 6. Na wengine?
Wengine huyu mwingine yuko form 1.
Wa kiume.
Wa kiume, mwingine yuko darasa la 4.
Darasa.
Meki. Maxi darasa la form 1. Meki darasa la 4, anaenda la 5.
Okay. Wanasoma Dar es Salaam au Morogoro?
Morogoro.
Na wako na mama yao kule. Mama ni mmoja tu.
Mama mmoja.
Okay.
Ila huyu mkubwa Lucy, nilizaa na mama mwingine.
Na mamake yupo.
Mamake yupo.
Na ulitimiza majukumu kama baba?
Ya nini?
Si ya kutoa matumizi na kumhudumia mtoto.
Si ndio huyo anasoma sasa, unafikiri nani anamsomesha? Au unataka mengine tena uulize?
Hapana, nimeuliza tu. Hongera lakini.
Asante.
Na Meki, watu wanasema wewe ni mkorofi sana.
Mimi sio mkorofi. Wewe tumekaa hapa kutwa nzima leo.
Ndio.
Unaona mkorofi?
Mimi sioni.
Mimi ndo niko hivyo. Yani mimi sio mkorofi.
Ila
Watanzania tu wengi. Watanzania wengi kwanza wanafiki. Sana. Watanzania wengi wanafiki. Afu hawataki kuambiwa ukweli. Ndio maana mimi kama mimi huko chupi chupi utaniona mimi mkorofi. Lakini mimi wala wewe tumekaa muda wote.
Muda wote tu.
Na tumekula kule wapi Black nini kule kuja Makumbusho Black nini sijui Black Point sijui nini.
Kule Makumbusho kule. Ndio.
Mimi ndio wewe uliza watu wote ambao wanakaa na mimi wananijua vizuri. Ila mimi kama unakuja chupi chupi nitakwambia.
Umenyoka hivi.
Nitakwambia. Sio kama mimi labda nimenyoka sana.
Lakini unapenda ukweli.
Napenda hivi kuongea uwazi. Hata kama wewe una makosa mimi nitakwambia tu. Wengine wataogopa kwa mimi nitakwambia.
Kweli.
Kuna wakati uliwahi kutoa kauli moja kwamba mpira unaongozwa na watu wajinga wajinga. Baada ya pale ile jambo lilisambaa sana mtandaoni. Kuna simu yoyote ulipokea watu kuhusiana na ile kauli?
Sana. Siku ile tu nilivyolisema sipendi sana kuliongelea. Kuna wengine hata wamo kwenye mipira au hawa nani nyie wenyewe wengine siku hizi mna hizi nani nani zenu. Pale nilivyoongea baadaye hao hao tena wanageuka. Kina Oscar Ameki samani sijui nini. Wengine wapo kabisa, kaka zangu tulicheza nao mpira. Kuna mmoja yupo namheshimu sana, lakini kuanzia basi tu kwa sababu ndo kakaangu nitafanyaje?
Na alikusema eh?
Akanisema kwenye group moja, mimi si nipo kwenye magroup mengi humu ya michezo.
Sema umekosea.
Namuona naambia huyu tena nilitukana tu silamu na matusi yangu fulani, watu wanaonijua wanajua huyu lazima lakini baadaye nikaona Kakaangu mwache.
Achane naye. Lakini ile kauli ulidhamiria kufikisha ujumbe sehemu.
Sasa watu walivyoipokea tofauti. Wewe labda nikuulize. Wewe upo kwenye mpira. Mimi niliongea ile ni sahihi au sio sahihi?
Ilikuwa sahihi.
Ilikuwa sahihi.
Ilikuwa sahihi.
Sasa kwa nini mimi sikumlenga mtu pale? Mimi nimesema uhalisia.
Uhalisia wa mpira ulivyo.
Sasa kwa nini wewe kama upo hivyo kwa nini ukasirike? Kwa nini ukasirike?
Kwa maana yake kama mtu alikasirika basi ndio maisha.
Mtu yeye anakwambia Juma hayo mwizi sijui nini. Wewe sio mwizi, unakasirika?
Hauwezi kukasirika.
Sasa unakasirika nini?
Kweli kabisa.
Watu wengine wanasikia makocha wa Tanzania bwana wanachukua sana 10%, wanachukua rushwa. Kocha unachukuaje rushwa?
Hiyo inasemwa sana.
Si ndio nakwambia haya, kocha unachukuaje rushwa? Kwa mfano wewe mimi unanipa rushwa, nachukuaje? Nifungishe timu, nafungisha vipi?
Lakini
nipe wewe kwa mawazo yako afu mimi nitakwambia.
Labda watu wanataka matokeo. Nao ili tupate matokeo tuzungumze na mwalimu.
Na mwalimu sawa. Unaniletea mi pesa ndio unataka nani?
Sasa hilo linabaki kwa mwalimu.
Nafanyaje?
Unaweza ukachukua ama usichukue.
Ndio nafanyaje yani? Nafanyaje ili mchezaji namwambiaje?
Unaweza ukapanga kikosi kingine.
Hapana. Kikosi unajua kwenye mechi Kikosi kwenye mechi kinapangwaje?
mabadiliko.
Mimi ni head coach. Si ndio? Na wasaidizi wangu. Mechi tunacheza Jumapili au Jumamosi. Kuanzia Jumatatu tuna train timu ya kwenda kucheza juma ngapi?
Jumatatu.
Kuanzia Jumatatu. Programu napanga. Kwa mfano tunacheza na Simba Ijumaa. Kuanzia Jumatatu unapoanza mazoezi ile siku ya nani? Unapanga ile wiki. Una train jinsi utakavyocheza na Simba.
Okay.
Sawa. Usiku nakaa mimi napanga kesho tuta train hivi na hivi na hivi na hivi. Si ndio? Kwanza utapush kidogo ili fitness uirudishe kwenye nani yake. Unaona, lazima ubalance. Ukiweka fitness sana utashindwa kucheza.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo lazima ubalance. Ni kazi kubwa. Umeona? Kwa hiyo Jumatatu tumemaliza mazoezi, nawaita wasaidizi wangu, vipi mmeonaje training? Imeendaje? Imeenda vizuri. Vipi? Mnaonaje fulani vipi? Fulani yuko vizuri. Huyu mmoja bado kidogo, tupush kidogo tuone atafanyaje. Sio mimi peke yangu. Jumatatu imekwisha. Mimi nikirudi nakaa chini. Naandaa kesho Jumanne. Nawapa wenzangu kesho tutaenda programu hii na hii na hii na hii. Haya sasa hapo niambie. Mimi nakuona sasa Jumaa hayo wewe uwezi, huyu kakuzidi nani? Rafiki yako Jemedari Saidi kakuzidi nani uwezo. Mimi nawaambiaje wale wenzangu tumpange huyu nani Jumaa hayo tumwache huyu Jemedari.
Hapo kunakuwa na ugumu.
Uwezi.
Lakini huwa yanakuwepo hayo mambo pamoja.
Sasa ndio watu unajua fitina. Watanzania wengi wanapenda kuongea vitu ambavyo sivyo. Uongo au kweli?
Kweli.
Unaona? Sijui mchezaji kasajiliwa akachukua 10% hakuna. Mchezaji kwanza atakuheshimu au mimi nikwambie wewe mchezaji wewe si ndio mchezaji wangu Jumaa tunacheza kesho na Simba. Nakwambia bwana achia. Alafu kesho kutwa tunacheza na Dodoma Jiji nakwambia kaza. Hivyo wote nielewaje mimi? Na wewe kesho kutwa labda nimekuacha kwenye timu au nimekuacha vipi? Itakuwa vipi? Keli yako ya ukocha yule kule ataenda kusemaje?
Lazima ataongea kitu kule.
Lazima ataongea kitu.
Kwa hiyo swala ambalo ni kwamba mchezaji akisajiliwa kwenye signing fee yake kuna wakati
signing fee huwezi signing fee mimi na kwa mfano Kagera Sugar labda nikupe utaratibu wa Kagera Sugar. Signing fee ikifika usajili mimi naleta wachezaji wangu, bwana namba fulani tumchukue huyu tumchukue, mimi napeleka kwa uongozi.
Ndio.
Mimi nawataka hawa.
Unawaachia uongozi.
Nawaachia uongozi. Wataongea nao, watakaoshindwana naye ndio wataniita mimi na yule. Ili mimi nikamwambia bwana chukua tuje tufanye kazi.
Lakini wakiwa watakaopatana naye wataniambia tu bwana fulani fresh. Fulani fulani tumeshindana naye.
Lakini hapo huwa mara nyingi mnaanza kuongea, mwalimu unaweza ukaanza kuongea na mchezaji kabla hujapeleka.
Mimi sina scout saizi.
Ndio.
Mimi na scout saizi. Kimwana mzee naambia bwana vipi una mkataba ama vipi bwana hivi unapatikana vipi kwenye timu yako? Basi ligi ikiisha nitakutafuta. Napenda nifanye kazi na wewe. Kwa hiyo viongozi wakikutafuta nafikiri usiniangushe.
Okay.
Simple.
Kwa kumbe hamna vitu vidogo vidogo vinavyozungumzwa hivi ya watu
Nani anazungumza Juma?
Lakini inawezekana makocha wengine wana
Hakuna, sijui sasa, lakini wanawaonea.
Kweli.
Usajili ndio upo hivyo. Mimi sikai na mchezaji mezani, unataka shilingi ngapi nini? Hapana. Mimi kuna wachezaji wengine hata mishahara sijui. Au kapata shilingi ngapi sijui. Labda tu nichukue ile nani na nini ndio naona.
Okay. Tashukuru sana hapo, umefafanua vizuri sana. Maana hilo linakuwa likizungumzwa sana.
Lakini kuna watu sio waelewa, wengine jilasi tu. Anakuona Mecky Kagera Sugar anajua labda ni unaona? Kuna mwingine mtu anakuchukia tu anataka kuchafue.
Kweli.
Lakini hakuna kitu kama hicho. Mwalimu unachukua hela na vipi? Mimi hata wachezaji wangu watu wanataka waonge nini, nakwambia ukiongwa hela chukua, usiache. Mtu akikuletea hela bwana sifungisha, chukua. Twende ukafanye kazi. Ukiacha atapelekewa mwingine. Kule hata ukiacha atapeleka mwingine, atapeleka mwingine. Kwa hiyo itakuja kutuzuru. Wewe hiyo chukua, kaa nayo.
Twende ukacheze.
Piga mzigo. Piga mzigo.
Lakini mambo ya hela hela kutoka kwa viongozi na maeneo mengine huwa ni masuala ambayo yapo kwenye mpira.
Hayo maneno. Hiyo unajua ni kesi. Si unajua ni kesi. Sasa nani atakuletea hela ambaye anajua ni kesi?
Kuna video yako moja ilisambaa hivi kama ulikuwa unatoa maelekezo sijui kwa wanaorusha matangazo. Kwamba bwana nyinyi hamtaki, wewe hutaki hela wewe.
Sijabili sasa sisi tuko Bukoba kwa tumefuata nini? Tumefuata senene kwa. Wewe umetoka Musoma kwenu huko. Hizi jinsi za kuchanika chanika si umezijulia da hapa.
Ndio.
Umekuja kufanya nini hapa?
Kutafuta hela.
Sasa wewe umekuja kufuata nini hapa? Si mzee hayo yupo kule. Anakuona kwenye TV, anakuona nini? Kama utumi maokoto. Si ungebaki kule kule. Ulime uchunge ng'ombe, kuna kazi ya kuvua samaki kule mitumbwi, kuoshaosha mamba kule, maana si mafuga fuga mamba. Tupo hapa
Kwa ile kauli ilitafsirika vibaya kwa namna.
Yeye si mchezaji. Sasa yeye asipocheza vizuri pale hela anapata wapi? Si umeona tu pale baada si alienda Ulaya kufanya majaribio.
Ndio.
Ndio.
Na watu uliona walivyojadili lakini.
Sasa Watanzania wengi si wanapenda vitu vya kipumbavu. Watanzania waleta kitu cha kipumbavu kita trend kuliko nani, leta hapa mada kabisa bwana, tufanye hapa nani uzazi wa mpango hapa. Au sasa hivi tukapime Dar es Salaam hapa sasa hivi watu kibao wana afya ya akili hapa. Toa hilo bwana kesho hapa natangaza tukapime afya za akili zipo kama mtaenda.
Ndio.
Lakini hapa nikitaja neno la ovyo kumtukana kiongozi au nini utaliona linavyo trend. Tukapime afya za akili. Wengi hapa upepo, madishi yameyumba.
Bwana, hivi usajili inapokuja swala la usajili mwalimu. Tunaona kuna wachezaji tu wanatoka huko. Utamsikia kaenda Ihefu, akiachwa anakwenda Kagera. Hatuoni uzalishaji wa wachezaji wapya kwamba huyu sasa ni mpya na anakuja anafanya vizuri Kagera ama maeneo mengine.
Sasa hiyo ndio hiyo nani, ndio maana nimekwambia ligi kuu. Kwa sababu mwalimu anaona nikimchukua mchezaji huyu mdogo nikianza yani huyu mpaka aje achanganye matokeo sijapata. Ndio maana unakuta anachukua wale wale wazoefu ili waje wanani. Si nimekwambia hapa mpira ni process. Sasa huku ligi kuu watu wanataka matokeo. Wewe umeshapigwa mechi tatu nne tu tayari. Hata hujafukuzwa kazi na viongozi wako washaanza watu magazeti. Sasa nyinyi sasa hivi kuna jamaa mmoja hivi sijui Sani Sport sijui nani. Nani yule?
Simjui. Anaandika.
Yaani anaandika vitu hata vipo. Unaona? Sasa yule mtu unamwona sasa huyu anajilasi. Umeona?
Okay.
Ni jilasi na ndio maana wengine hawafanikiwi. Ukiwa na jilasi kuchukia wenzio hivi, unataka wenzio waharibikiwe, Mungu atakupiga kofi. Utakuwa kila siku unatafuta upate.
Tuna kauli kwamba ili tusonge mbele kama taifa tunatakiwa tuwe na academy, tuwe na sports center. Wewe kama mwalimu, hiyo ndio njia sahihi ama kuna njia
Sana sana. Mpira watoto wengi sana wapo. Watoto wengi sana. Sana wengi Watanzania wengi sana wanajua mpira. Vituo vile vya kutrain hakuna.
Makocha wapo wa kutosha ambao wanaweza kuwafundisha.
Sasa hivi kozi si unaona nani Mr. Oscar Milambo. Nafundisha elimu nzuri tu kule makocha. Anawapa makocha elimu nzuri. Sasa kufundishwa na wewe kwenda kufundisha sasa nyinyi wewe mwenyewe hapa. Kwa sababu sio kila anayofundisha, sio kila mwalimu utasema mwalimu bora.
Ndio.
Si ndio? Ualimu nao ni kipaji.
Ndio.
Sijui unaelewa hiyo.
Nakuelewa. Na makocha mko wachache pia wazawa mnaofanya vizuri. Kwa nini hatuoni uzalishaji wa makocha wengine wapi wakija?
Wapo makocha wapo wanasoma wengi.
Lakini Kuaminiwa.
ndio hivyo kuaminiwa. Sisi wenyewe hatuwaamini makocha wetu. Kwa sababu watu wanataka matokeo. Unamchukua kocha labda unamtoa huku chini bado haja nani, wewe unataka tu matokeo. Kwenye ligi kuna mechi 16 tu, 15, mechi 30. Kwa hiyo hata raundi ya kwanza haijaisha ushafukuza kocha.
Lakini wanasema makocha wazawa na ninyi hamuaminiki, kwamba kuna muda kiongozi anaweza akakupangia timu wakaburuza
Wewe. Sasa wewe kwa nini anakufukuza? Yaani mimi unipangie timu afu nifukuze?
Haijawahi kutokea.
Huwezi mimi kuniingilia. Ukitaka tugombane kwanza wewe fanya hivyo. Kwanza nitakutukana. Na kazi siku hiyo ndio tutafukuzana.
Tunaelekea mwisho wa mahojiano yetu. Nini mipango yako kwenye mpira wakati ukiwa kama mwalimu? Unawaza nini kesho na kesho kutwa, Mwalimu Mecky?
Mipango yani sema tu basi, kwa sababu ndo ile mtu unakwenda na sasa hivi ni sehemu hazipatikani, mitaji saa nyingine kunakuwa hamna kwa sababu una majukumu mengi. Lakini kama unapata eneo, unatengeneza uwanja wako, unatengeneza hosteli zako nini. Kwa Tanzania watu wengi sana wanapenda. Mimi si nimekaa Cambiasso muda mchache tu nimeona.
Umeona ndio.
Sana. Yaani ni biashara kubwa sana. Mpira ni biashara kubwa sana.
Hatujaujulia tu.
Sana, hatujaujulia. Na Watanzania wengi sana wanapenda watoto. Mimi si hapa nilivyokuwa Cambiasso, simu kila saa. Bwana nataka nimlete mwanangu. Na tulikuwa watu wanalipia pale. Kwa mwezi watu pale tulikuwa tunalipia 240,000. Kila mwezi watu hivi. Mzazi analipa. Wazazi wanapenda watoto wao wacheze mpira. Yaani Watanzania wanapenda watoto hivi nakwambia.
Kwa kumbe baadaye ukipata nafasi
na ndio mle wanatoka wachezaji, ndio wanatoka mle sasa.
Wanakwenda.
Wachezaji lazima, mpira lazima ufundishwe, lazima ujue una njia zake. Hauji tu kwa bahati mbaya.
Ndio. Mwalimu, nakushukuru sana.
Umeona? Hauji kwa bahati mbaya.
Hauji kwa bahati
Lakini tatizo Watanzania wengi wana roho mbaya.
Hii roho mbaya nayo haiwezi kuisha.
Wana roho mbaya sana. Na ndio maana unaona wengi hufanikiwi. Ukiwa na roho mbaya huwezi kufanikiwa. Huwezi. Watu hawapendani, mtu anapenda mwenzie aharibikiwe kazini.
Mchezaji gani unatamani kufanya naye kazi bado hujamsajili, hujapata nafasi ya kuwa naye?
Wachezaji wengi ni wazuri. Unaona, wachezaji wengi ni wazuri. Na mimi mwalimu nafanya kazi na wachezaji wengi. Kwa hiyo yani sio vizuri kusema fulani fulani. Niliokuwa nao nafurahi nao. Wanafanya nao. Yaani naishi kama wanangu wengine. Wengi mle umri wao mimi wanangu.
Ndio.
Kwa hiyo nafanya nao kazi, maisha tunaelekezana. Kuna muda tunakorofishana, tunapandishiana sauti, lakini tukishatoka pale amekwisha.
Amekwisha.
Sio ile tena nongwa ile. Si unajua mwingine ananongwa, mkigombana hapa basi unaona. Mimi sitaka naambia hata mle uwanjani mle. Tunavyoambizana tusikilizane. Hata kama saa nyingine mwalimu na kushauti hivi. Kwa sababu mpira sio mapenzi. Mpira pale tukiwa uwanjani, mimi mwenyewe nimecheza.
Ndio.
Tukiwa uwanjani ndio maana kocha anakuwa lazima kocha ashauti.
Ndio.
Mpira ni mchezo wa commanding, si ndio? Lazima ucommand, yani voice yako ile Isikike mwalimu.
isikike.
Sangia hata matusi yanatoka. Umeona? Sikia msaki kusikia kwambia mwalimu sawa nimeelewa. Mimi naambia wewe hata ukigeuka nikwambia hivi nikufokea, geuka na wewe rudisha tu silie lile mradi uniambie hivi. Nitakwambia poa.
Shughuli iendelee.
Twende. Sio kocha pale umelumbana kidogo tuna mchezaji labda naweka kustua kidogo tu sio naweka kustua, kocha unaanza kutetemeka, una mind nini wewe? Wewe mbona unamfokea? Yeye nasi binadamu. Ndio mpira upo hivyo, nasi kachemka. Sasa mchezaji unakukimbia pale dakika 90, unaona si unaona mwili ushachemka. Sio kama mapenzi mtu atakuita Jumayo. Yaani wewe unacheza mekocha nimesimama. Jumayo. Vifanya hivi mwanangu. Mpira. Watu wana kocha vipi? Bwabwa nini?
Lazima uchangamke kidogo.
Kocha mchicha nini?
Lazima makelele yapigwe vizuri.
Ndio mpira sasa.
Kabisa. Mwalimu,
Yani misukosuko lazima iwepo mazoezini kidogo, lazima watu wapigane nini, ndio unajua leo si binadamu wale wamechemka.
Kabisa. Bwana, na mchezaji wangu nitakuletea mwalimu.
Mlete, mlete, mlete. Mradi awe anajua ball.
Mradi awe anajua.
Si unaona pale Cambiasso watu bana, mchezaji mlete. Kaa pale mzazi. Angalia hapa vijana wenzio wanavyofanya kazi, mwenyewe akitoka pale anakwambia mwanangu bado anatakiwa sana kufundishwa. Sasa ndo mpira.
Nje ya mpira ukimaliza kazi zako za kufundisha, mara nyingi kitu gani kinakupotezea muda?
Muda. Inategemea. Sangine unakaa unaangalia tutamsilia.
Ndio.
Jioni jioni unatoka, kipindi kio kidogo unapiga vyombo.
Na ushaache?
Sasa hivi vyombo kidogo nimepumzika, nimeacha.
Kwa nini?
Basi tu kuna muda unaamua uache.
Unaacha.
Kazi zetu ngumu hizi zinavuruga sana kichwa. Zinavuruga kichwa. Unaona?
Okay.
Kwa hiyo kuna muda unapumzika. Na umri nao si unakwenda.
Kabisa.
Tuna watoto sasa hivi wako form 6. Sasa mwisho utagongana na watoto zako.
Watashangaa mzee vipi tena na huko?
Mzee vipi baba tena anakuta baba tena unaibiwa. Utamnyima raha mwanao.
Kweli.
Utamnyima raha mwanao.
Na vijana wako wanacheza mpira wale vijana wako wa kiume wanapenda, Wasome kwanza.
Utakimbia na vijana lakini nataka kwanza wasome. Wasome. Mpira una mizengwe mingi sana. Hawawezi kupambana kama anavyopambana babao. Hawawezi. Acha wasome. Kwa hiyo sasa ingine una nani? Hata unajua hata mimi wachezaji wangu nawaambia tukikutana baa wapi usinikimbie. Hatupo mpirani pale.
Pale hampo mpirani.
Hatupo mpirani. Sasa kuna zana, bwana wachezaji labda usiende baa, usije nini? Hamna. Mpira ni maisha kama maisha mengine. Wachezaji sio wanachukua sana wanawake. Wewe mwendawazimu nini? Sasa unataka achukuliwe yeye.
Ni kama mwalimu unaunga mkono.
Ndio. Ni maisha, mpira ni maisha. Sasa wewe unatakaje? Niambie. Si mtu yule mtu yule mwanaume lijali kabisa. Anafanya mazoezi, anakula yule.
Pate nafasi atoke toke kidogo.
Ndio, si binadamu. Kwenye binadamu si ndo maisha yake hayo anataka.
Lakini Zamani mlikuwa mnawekwa kambi.
Unamfungia yule, unamfungia vipi? Hakuna. Mimi si nimecheza, ndio maana nakwambia hivyo. Asikwambie hivyo mtu ambaye hajacheza. Mimi nimepita umo. Sijui nizamu. Sasa mimi mwenyewe ndio unaona captain. Lakini kwenye nizamu hawana nizamu namba moja nimo. Lakini nikiwa kazini nizamu 100.
kama kawaida.
Nikiwa kazini nizamu 100. Ukiingia kwenye anga zangu sina kabisa.
Mzaha.
Katika watu wa ovyo nimo. Sina tabia za kichezaji, mimi si nimecheza. Sio kwa sababu mwalimu kwa na tabia mimi za kichezaji. Si ndo maisha yangu hayo, nimekulia humo na mpaka sasa hivi nipo humo.
Kweli. Mchezaji gani unadhani amecheza mpira kwa kiwango kikubwa kwenye nchi?
Nchi? Wapo ukiondoa kina Kibadeni, Manara, wale wa zamani ukiondoa nini? Wapo kuna kaka zetu. Wengi wapo, lakini sio mbaya nikimtaja mtu kama Idi Lunyamila. Nimemuona, nimemkaba.
Umemuona, umemkaba.
Nimemkaba, nimecheza naye national team, nimecheza naye Mtibwa. Alikuja mwisho mwisho anamalizia.
Alikuwa na uwezo mkubwa
sana. Wapo kina Saidi Mwamba Kizota.
Ndio. Na sasa hivi kwenye hizi nyakati
Wapo wachezaji wengi wazuri. Wapo. Wapo, lakini sasa wanatofautiana kwenye kujituma. Kwa sababu mpira hata kama una kipaji lakini kidogo jitoe. Mpira unahitaji determination.
Okay.
Si unanielewa nikisema hivyo? Kipaji na jitoe. Sio kipaji peke yake. Sijui umenielewa? Kipaji afu kiongezee kitu.
Malengo ya Kagera msimu huu ni yapi?
Tuna malengo yetu kwa sababu tulikuwa unajua miaka yote timu inayumba, sijui mnakopa playoff nini. Kwa hiyo kuna malengo fulani tumejiwekea. Sisi ndo tunasuka timu.
Ndio. Na viongozi wamekupa muda.
Sasa viongozi wa mpira wanaweza wakakupa muda na si unajua? Wamenipa muda na mimi ndo nipo natengeneza timu.
Kwa muda kuna jambo linaweza
Kwenye mpira wewe usijipe muda. Yaani kocha hata ukipewa mkataba wa miaka 5 wewe ishi kama kesho utafukuzwa. Yaani sisi ndo tunavyoishi hivyo. Hata na mkataba miaka 2 3. Yaani mimi najua tu kesho naweza nikaamka sina kazi. Kitu cha kawaida kwa kocha.
Kwa hiyo mimi hata kesho kiniambia sina kazi wala ndio maana unaweza kukuta labda Kagera mimi siendi na kabati zima, yani umebeba kabati yani.
Begi kidogo.
Epination limejaa mabegi, unashuka unaburu, wewe unaenda wapi wewe? Wewe unaenda kilasketi tu. Bwana, paka kilasketi chako kiko wapi usikisahau. Nyinyi mnaopenda kufanya kazi sehemu permanent tu. Ukiambiwa kazi una tu mwanangu, afya inaanza kunywea. Unakufa siku si zako. Umeona? Lakini mimi yani mimi muda wote najua ninafukuzwa kazi. Ndio kazi zetu zilivyo. Ukifukuzwa
riziki. Na hata wale unaongeza kwenye benchi unawaambia kabisa jamani,
nawaambia jamani, likiwaka hapa nimefukuzwa wala msinani. Mkibaki bakini. Tukienda niacheni master, nimefukuzwa nikatafute kazi sehemu nyingine. Ikiitika beba wanao.
Unakwenda nao.
Unakwenda nao.
Ulimuongeza Juma Kaseja kwenye kikosi pale, kuna kitu kiliongezeka kwenye timu?
Juma ni mdogo wangu, nimemlea sana vizuri tangu national team. Kwa hiyo niko naye. Juma ni mtu mmoja mzuri sana. Sema Juma tu mdogo wangu namuonea huruma, hana damu ile ya kupendwa. Kuna watu wengine wanamchukia tu bila sababu. Lakini mimi nimekaa naye, ni mwalimu mzuri sana wa magolikipa kwa nchi hii. Hizi timu kubwa tu kwa sababu ndio hivyo. So unajua timu kubwa ukishacheza watu wengi wakikuchukia. Ndio maana nikwambia Watanzania wengi wana roho mbaya sana. Ndio maana kuna watu wengi sana watafika mbinguni wamechoka sana. Mimi nakwambia sana watakuwa wamechoka sana. Lakini kama huko tunakutana mbinguni tutaambiana mengi. Tena ndio wanikute mimi niko reception pale. Mapema sana. Ndio wewe ulikuwa na roho mbaya sana.
Kuna watu utawaambia
sana sana. Kuna watu wana roho mbaya sana.
Humu kwenye mpira kuna mtu msalimiani kabisa.
Mimi sinaga hiyo. Mimi sinaga. Mimi wote watu ndugu wote mimi naishi nao vizuri.
Wanasema kwenye mpira hakuna adui wa kudumu wala rafiki.
Hakuna. Na kusalimia uitikii basi kesho nikule na kusalimia.
Kabisa.
Kama umeambiwa ukweli unakasirika, sasa unakasirika kitu gani?
Pokea maisha.
Pokea, ndio maisha yanaendelea. Kwani mimi siambiwi ukweli, sikosolewi?
Kweli kabisa.
Kwani mimi sikosolewi? Ni maisha. Kwa kila mtu muache na maisha yake anavyoishi.
Mwalimu bwana, mimi nakushukuru sana. Nakushukuru sana, una story nyingi lakini hakuna kitu ambacho kinakuwa na mwanzo afu kikakosa kuwa na mwisho. Lakini wakati mwingine unaweza ukafukuzwa Kagera tukaitana tena.
Yani sisi ndio kazi zetu. Mimi Kagera nyumbani.
Unaweza ukatoka ukarudi.
Si nilitoka.
Ni kweli.
Si nimerudi.
Umerudi kweli.
Kuna mimi kuna kaka zangu kule, kuna kina Vincent, kina Msai kule.
Na mpira unalipa mwalimu.
Ulipo na mwenyekiti wangu mmoja kule. Tupo na marafiki zangu kibao kina Biseko, kina Madaki. Madaki mimi ndio alinichukua kwenda pale na nini.
Viongozi wa muda mrefu.
Wako viongozi na naishi nao vizuri tu. Ndio maisha
umate upo kwenye mpira mwalimu.
Kagera Sugar ni sehemu moja sahihi sana. Sana. Kwanza uzalishaji namba moja. Sasa hivi tunaenda tunachukua sasa hivi tunakaribia tunataka kwenda kwenye 145,000 na 50 kwa sukari. Kiwanda gani sasa hapa nani kimezalisha hivyo?
Na mnapewa pia watendaji pale.
Tunapewa, si kila ukipata mshahara na kilo 5. Kila mwezi.
Nakimbiza nyumbani.
Sasa kuna tajiri gani anaweza kupa hivyo?
Hapo patamu.
Kagera Sugar Mtibwa ni yani ni hatari.
Nifanyie mpango bwana. Huko pazuri.
Wewe uwezi. Uwezi, ushazoea mjini. Kule tunakaa shamba. Lakini ni sehemu sahihi sana. Ni sisi tajiri wetu azungumzwi lakini
Ni kitu gani ukikaa hivi
kwa mpira wa Tanzania huu anachangia sana.
Kuna kitu gani ukikaa unakiona unasema hii imetokana na mpira?
Mimi maisha yangu yote yametokana na mpira. Mimi sijawahi kupata hela tofauti nje ya mpira. Maisha yangu yote. Kwa sababu mimi nimekuambia hapa nimetoka shule tu nimeingia kwenye hii industry. Kwa hiyo kila chote watoto wangu wanasoma nini, mimi mwenyewe, mke wangu kasoma kufanya. Leo unaona navaa saa hii saa hii mpira na solo safe bosi wetu.
Mpira huo.
Mpira. Sasa nitasema nini? Sasa nitaacha kuishukuru Kagera au Mtibwa?
Huwezi kuacha kushukuru. Mwalimu, mimi nakushukuru sana. Nashukuru sana na umenipa mahojiano mazuri sana. Unaona leo nimecheka sana. Hongera sana.
Sawa sawa.
Wale waliokuwa wanasema
kama tutakwazika, maana tumeongea mengi.
Tumeongea mengi.
Kwa hiyo hata kama watangazaji kuna mtu mmoja nimeongea labda limemkwaza, Vumilia, acha, ndio mambo.
kweli.
Si ndio? Mradi siku ziende.
Kabisa.
Au unasemaje?
Kabisa, uko sahihi.
Ukinuna nuna utakufa mapema.
Kweli.
Au unasemaje?
Uko sahihi.
Utakufa mapema.
Kwa nini unune bwana?
Kwa nini unune?
Maisha yenyewe tunayafurahia.
Sasa nchi yenyewe nchi huru hii.
Kweli kabisa.
Nenda huko kwenye nchi nyingine huko uone kama utanani. Nchi huru kabisa.
Kabisa.
We nchi hii mtu hujasomea hicho kitu eti unakizungumzia kuliko waliosomea.
Mfano?
Si ndio kwenye mpira humu? Sasa huko tutaharibu, tutaenda.
Bwana, asante.
Umeona? Kwa sababu wewe sasa hivi si uko mtangazaji. Unaongelea mambo ya mpira nini? Kwa hiyo na wewe sasa hivi unajifanya unajua mpira. Si ndio? Yaani sawa sawa na mimi hapa kila siku TV zinanioji. Kila siku mimi waandishi si rafiki zangu, watu wangu, nijifanye mwandishi wa habari. Si ndio?
Hivi inakuwa hivyo kwa watu.
Si ndio nyinyi sasa? Yaani hilo ndio nyinyi sasa, wale wachambuzi nini, ndio nyinyi. Si unaongelea kila siku. Si ndio kasi kwenye TV? Bwana pale jana ilikuwa hivi, ilikuwa hivi nini? Tayari na yeye mpira anajua. Ndio sasa na mimi sasa hivi si leo tunaongea hapa kipindi.
Ndio.
Si ndio?
Ghafla ugeuke.
Ghafla. Na mimi sasa hivi na miaka mingapi na kila siku nipo kwenye TV.
Unahojiwa kweli.
Kwa hiyo na mimi sasa hivi mwandishi wa habari.
Ghafla tu uamue Nchi huru upo.
Watu chupli chupli hivi wapo. Watu si ndio hivyo, lakini riziki mantasha.
Nilikuwa na Mecky Mexime hapa.
Mtu unampa saa ingine aelezee mpira, yani saidia. Yani mtu ukikaa pale yeye mwenyewe tu kujieleza hawezi. Mdomo umejaa meno mengi kuliko yeye. Unamuelewa kitu gani?
Utaelekea kuwataja watu Mecky. Mimi nashukuru.
Tuache bwana huko tunani.
Mimi nashukuru sana, naitwa Juma Ayo, unayo nafasi ya kuendelea kufuatilia Face to Face katika vipindi vyetu vinavyofuata.